Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto. Tanasha ameamua kuja kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kuwa ameandika ujumbe kwa sasa kila siku kila itwayo leo anazidi kubadilika na anakuwa little bit too expensive. Yani kwa kweli anaendelea kuwa wa gharama, wa thamani, anazidi kupanda bei kila kukicha. Hamisa alikuwa anambembeleza Mama Dangote kipindi hicho na sasa hivi ni tofauti kabisa, maana hata thamani yake imepanda. Huenda zamani hata kumshirikisha kwenye video yako kuwa video vixen, labda ukimpata 500,000 anafanya tu kazi, ukimpa 200,000 anafanya kazi, lakini sasa hivi wewe ukimpatia hiyo 200,000 500,000 hata ikataa kwa sababu thamani yake imepanda. Ngoma yako tu ukimweka tu Hamisa ukaanza kuposti picha picha kwanza kabla ya kutoa video kamili, basi unaanza kuhisi hii itakuwa ni ngoma moja hatari sana. Kwa hiyo anakupeleka sokoni pia na yeye ana boost kwa namna moja au nyingine ngoma yako. Kwa hiyo sasa hivi thamani yake imepanda, hawezi kuwa kama yule wa zamani. Na Tanasha Donna Oketch hao ni marafiki licha kuwa wamezaa na mwanaume mmoja, lakini wao ni marafiki. Watu, kuna shabiki mmoja amesema kwamba kwenye comments hapa amesema kwamba nyie endeleeni kuwa marafiki tu, lakini Zari hawezi kuwa na nyie kwa sababu Zari yeye maisha yake ni ya gharama sana kuliko nyie wawili wote. Kwa maana yake maisha ya Zari anayoishi Zari the Boss Lady ni expensive zaidi kuliko Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto. Wakiungana wote hata hawezi kumfikia mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ana pesa nyingi, na ukweli ni ukweli kwa sababu Zari the Boss Lady anaanza kuwa na Mondi tayari ana maisha yake ambayo ni ya gharama sana, ana pesa nyingi, ana nini vitu kama hivyo. Baadaye mume wake anakuja kufariki, anaacha mali zote ziko chini ya usimamizi wa Zari the Boss Lady. Kwa maana yake ana pesa nyingi of course kulinganisha na hawa kina Hamisa ambao bado wanajitafuta day after day, japokuwa ndio hivyo wanazidi kupanda thamani, wanazidi kubadilika tofauti na ilivyokuwa mwanzoni kina Tanasha Donna Oketch hivyo, lakini kwa Zari the Boss Lady hawezi kulingana naye. Zari amewazidi financial, kiuchumi amewazidi mbali sana. Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kumuona Hamisa akaandika ule ujumbe na kusema kwamba yeye sasa hivi anaendelea kuwa kila siku anaendelea kuwa little bit too expensive kila kukicha. Huyu hapa amekuja akasema, Tanasha akaja kumwambia kwamba yes my love kabisa, yani nakubaliana na wewe kabisa, sipingi wewe, day after day unaendelea kuwa too expensive. Day after day unaendelea kupanda thamani na kukubali na kupenda pia kipenzi changu. Hamisa akaja akamwambia kwamba thank you my baby, na kupenda pia. Asante my baby, na kupenda pia. Wanasema kwamba urafiki wa kinafiki tu, urafiki wa kushare mwanaume mmoja, hakuna urafiki wa hivyo. Nyie wote mnachekiana kichina, mshashare mwanaume mmoja halafu mnajifanya eti marafiki wapi? Wasema Tanasha Donna maex wa Diamond mnajuana wenyewe. Nimewapenda lakini wanasema kwamba kama sio ushauri nini hivyo jamani? Kama sio ushari ni nini hivyo jamani? Wanasema kwamba Zari the Boss Lady hawezi kuungana na nyie hata siku moja kwa sababu yeye amewazidi kila kitu, ana pesa kuliko nyie, nyie ndo kwanza mnajitafuta kupata pesa. Kwa hiyo hawezi kuwa na nyie, endeleeni tu kuungana, mshirikiane, lakini yeye hawezi ujinga wa kukaa na nyie meza moja. Kwamba Zari the Boss Lady hawezi kwa sababu ana maisha ambayo ni ya thamani sana kuliko wawili hawa. Wanasema kwamba nakupenda sana Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, my queen. Wanasema kwamba hey everybody come and see my always buy. Okay, mambo ya matangazo haya. Wanasema kwamba very nice. Napenda sana urafiki wenu. Unajua mwanzoni kuna kipindi walizusha kwamba Tanasha na Hamisa Mobetto wameshakosana, hawapatani tena hivyo, lakini wao wako fresh, maisha yanaendelea. Sasa sababu ya kufanya mpaka kusani ni nini? Uncle Shamte kusema kwamba watu wakishajuana watajuana tu mpaka mwisho wa dunia. Labda tu mmoja apotee duniani ama manake afariki au mmoja awe chizi ndio mnaweza mkasauliana, lakini kama wote mtakuwa wazima, mkishajuana mmejuana tu. Hamisa na Tanasha Donna Oketch washajuana, wanafahamiana na hakuna kitu ambacho kitakuja kibadilishe uhalisia. Wasema Hamisa wewe ni mrembo sana, ni mrembo wewe na Tanasha Donna Oketch na wakubali sana. Wasema beautiful, umependeza kweli kweli, you are beauty. Huyu anasema kwamba hot babies. Huyu akaja mwambia kwamba OG kabisa, mzuri sana.
Huyu anasema kwamba sure, keep it up, not too much Muslim dressing, you are celebrities jamani. Wanasema unyama ni mwingi sana Mwaisa, uko vizuri sana dada wewe. Wanasema always you look fire, wewe siku zote unaonekana ni wa moto sana, nakupenda sana my love, nakupenda mno. Wanasema kipenzi changu peke yangu Hamisa, nakupenda siku zote za uhai wangu wa maisha, nitakuwa na wewe, nitakupenda kwa nguvu zangu zote. Wanasema kwamba Donna umependeza, kuja mnapendezana sana mkikuja kukomentiana. Wasema okay kwamba Donna wanapendezeana na Tanasha Donna na Hamisa Mobetto wakija kukomentiana kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema kwamba lakini anakomentia kwa Tanasha, Tanasha anakomentia kwa Hamisa, lakini Hamisa huwa haendi kukomenti kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Wanasema I like, ninakupenda sana jamani, pendeza sana wewe mtu wangu Mama D, karembo kwelikweli, Hamisa wetu sisi peke yetu. Hata wakuongee vipi, hata wafanye nini, hawezi kukushusha. Aliyekuandikia baraka ni mkuu kuliko wao. Wacha waongee, acha wakutukane, lakini wewe ni mkubwa zaidi ya wao. Unasema kwamba nakupenda, unasema kwamba so cute, kichuna wangu. Unasema at the bad bitch should. Unasema super beauty naturally. Unasema you look like under 18. Unasema kwamba jamani ni kiboko, cool up. Unasema kwamba nice madam, umependeza, you have been hatari sana. Nakupenda sana Hamisa, toto zuri wewe, mama mia. Unasema kwamba this girl is damn beautiful. I say Hamisa, wewe ni kiboko kweli kweli, ni mzuri sana. Au mwingine anasema kwamba Hamisa ni kiboko, nakubali dada yangu, sana Allah akupe umri mrefu. Mama wawili mwenye kila ubora wa kitu chake. Wanasema kwamba snatched, wanasema kwamba watu wamekubali hawafiki level yako, ndio maana siku hizi wapo kimya. Wanasema wow Mobetto, you are the most beautiful woman in the world. I love you so much baby, due to you are beautiful. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto ungezaliwa tu Ulaya, maana umekaa kiulaya Ulaya sana. Yaani Bongo bahati mbaya kwa kweli. Yaani wewe Bongo ni bahati mbaya, ni basi tu. Wanasema wow, you're looking so beautiful, so wonderful and fantastic. Beautiful Hamisa, you are so beautiful and lovely. Wanasema kwamba my partner expensive girl, nakupenda sana Mobetto. Na sitaki usumbuliwe na hizi umbwa za hapa Bongo. Wewe ni mzuri sana, haitaki usumbuliwe na makolo wa Tanzania, sumbuliwa na watu wa nje. Nakupenda sana Hamisa wangu, siku zote. Thank you. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makingoni unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. So kila utapostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli Mr. Update.